Na wazee wa jamii ya Marakwet wamefanya tambiko maalum ya kuwanasa wezi wa mifugo na wauaji kama njia mojawapo ya kupunguza maafa katika bonde la Kerio. Elvis Kosgei na maelezo zaidi kuhusiana na matukio hayo.
Sawa. Haya.
Eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, hapa pamesalia mahame tu baada ya watu wanaotoka jamii jirani kuuawa, kuibiwa mifugo na watoto kubaki mayatima. Mathalan, yatima huyu Vivian Chepkosgei, mwanafunzi bora aliyekuangura alama 351 katika mtihani wa KCPE mwaka 2016, licha ya kupita mtihani wake kwenye mazingira haya telezi, sasa hana pa kwenda kutokana na ukosefu wa karo.
Nyumba ilichomwa, sasa tukatoroka huko choo, hakuna chochote tunachofanya.
Naomba kama kuna serikali mahali fulani asaidie huyu mtoto, sababu this one to get her dreams mpaka asaidiwe tu peke yake.
Visa kama hivi viliwasukuma wazee kukongamana kwa muda baada ya wao kutoa ilani kwa wale waliofanya unyama wajisalimishe. Na walipokosa kujitokeza, mambo yakawa kama hivi. Wazee hawa wamedai kwamba tambiko hili hufanywa maji yanapozidi unga. Hata hivyo, wameapa kuzika tofauti zao.
Baada ya hii enda mwezi mmoja utasikia watu na kubwa. Kwa hii tu. Kwa hii.
Na ndiposa leo tuko hapa kuhakikisha pamoja na wazee wa hii area yote ya Endo ya kwamba hayo makubaliano yote yamezingatiwa.
Hata hivyo, kuna mnara mrefu wa matumaini ya amani kurejea tena. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet.